Onyesha kwamba timu ambazo zinafungua msimu ama mechi yao ya kwanza wakicheza na Simba Sports Club na wakipoteza mchezo basi wanashuka daraja. Tuliona kwa Mtibwa Sugar, tukaona kwa Ruvu Shooting na baadhi ya timu ndani ya miaka hii mitano. Lakini msimu huu Simba Sports Club amefungua dimba na Tabora United na amepata ushindi wa magoli 3-0. Je, Tabora kwa huu moto aliokuwa nao watashuka daraja? Dondosha comment hapo chini. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Friji Bovu. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kimeshika hatamu kwa hivi sasa, kwa maana kinachoendelea kuhusiana na captain wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe, wengi tumezoea kumuita Shabalala. Mpaka hivi sasa mkataba wake unaenda kumalizika na hajaitwa mezani na klabu ya Simba Sports Club kupewa mkataba mpya. Tupo na Friji Bovu. Huyu bwana yeye huwa mambo anaweka hadharani. Tunataka kujua, je, ni kwamba Simba wameshamalizana, sema nataka ile demand ya watu, kwa maana ile watu kuhitaji kujua, kwa maana atakuja kutangaza baadaye, ama je, nini ambacho kinaendelea kwa Shabalala? Kuna ofa yoyote imekuja mezani na kadhalika. Hivi atavizungumza yeye Friji Bovu, lakini kabla sijamkaribisha yeye kumwaga maneno, asante kwa Tannice Pool Table, mabingwa kutengeneza mapool table. Hawa wapo Mabibo Hostel, lakini kwa hivi sasa hapo Mabibo Hostel kuna watu wengine pia wamekuja nao wanatengeneza mapool table, lakini hazina ubora kama pool table ambazo zinatengenezwa na Tannice Pool Table. Kwa hiyo kama ukiamua kufika Mabibo Hostel, chukua namba ya simu ambayo inapita hapo chini, ukifika piga simu, alafu wao watakuja kukupokea hapo Mabibo Hostel. Twende sambamba kujua nini ambacho kinaendelea kwa Kapteni Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Friji Bovu.
Bwana uko poa?
Yes, uko vizuri?
Fresh kabisa. Mambo yanaenda?
Safi.
Niambie.
Safi.
Mimi niko poa.
Imebaki miezi minne kwa kapteni mpaka hivi sasa hajaitwa mezani.
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior. Hatujui ni kwamba wapo na mpango wa kuendelea kubaki naye Zimbwe ama kuna ofa ambazo zimekuja mezani, pengine kwako wewe kwenye friji lako ambalo haligandishi muda wote lipo bovu, kuna nini ndani yake?
Yeah, bwana ni taarifa kuhusiana na Mohamed Hussein Shabalala na of course Zimbwe Junior amesaliwa na siku chache sana kumaliza mkataba wake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni mara baada ya nyota huyu kutumika ndani ya Simba tangu 2014. Unaelewa? Amejiunga na Simba 2014 na nilikuwa najaribu kuangalia miaka aliyocheza ndani ya Simba ni almost miaka 11. Just imagine mchezaji ambaye amehudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Before Mohamed Hussein Shabalala alitokea Kagera Sugar Wanangurubu, na wakati ana sign Simba kuna story nyingi sana zilipita hapo katikati. Lakini baadaye anafanikiwa kuingia pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuafiki nafsi yake kukubali. Kwa sababu mwanzo alikuwa akiamini kwamba ni bora aendelee kucheza Kagera Sugar kwa sababu anaendelea kutafuta uzoefu, lakini ofa ikamfuata mara ya pili, akakubali ofa na leo ni iconic ndani ya Simba. Unajua ni mchezaji ambaye ameshaweka alama ndani ya muda aliocheza mpaka muda huo. Zimbwe ni mchezaji ambaye ni wa kuwa mfano kwa wachezaji wengine kwa sababu ameonyesha nidhamu ya hali ya juu sana na ameonyesha ubora mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye kwa umri wake sasa akiwa amezaliwa mwaka 1996. 1996,
Kumbe bado mdogo sana na umri wa kucheza.
bado ana umri wa kucheza mpira, kwa hiyo bado ana nafasi ya kuendelea kutumika kikosini. Sasa taarifa nilizonazo, Simba wao wamejipanga kwa ajili ya kumpatia Mohamed Hussein Shabalala mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia pamoja na Shomari Kapombe, hao wote pia wanaenda kumaliza mikataba yao. Lakini the issue is manager wake wa Mohamed Hussein Shabalala amezungumza na of course akaweka wazi kuhusiana na ofa ambazo Mohamed Hussein Shabalala kwa sasa anazipata kutoka vilabu kadhaa pale bondeni Afrika Kusini pamoja na kule nchini Libya. Na akizungumza Carlos Mastermind ambaye ndio msimamizi wa Zimbwe, na Carlos Mastermind of course amefanya kazi nzuri sana na Mohamed Hussein Shabalala katika masuala mengi sana ya branding na nini. Unaona Mohamed Hussein Shabalala ndio mchezaji ambaye ana followers wengi Instagram kwa upande wa wachezaji wazawa, lakini Mohamed Hussein Shabalala huyo huyo ndio mchezaji ambaye ana project nyingi, ana duka lake kubwa kabisa pale Sinza, lakini pia ndio mchezaji ambaye ameingia na makampuni tofauti tofauti, ana endorsement za kutosha Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nyuma yake kuna watu wengi kama huyo Carlos Mastermind, lakini pia ana watu wengine nyuma. Sasa imethibitishwa wazi kwamba mchezaji huyu amepata ofa kubwa. Ofa ya kwanza amepata kwa Mohamed Hassan Nabi ambaye ni kocha sasa hivi wa Amakhosi pale Kaizer Chiefs ya pale bondeni kwa Madiba Afrika Kusini, na wamejiandaa kumpatia mkataba wa miaka 3 Mohamed Hussein Tshabalala, na mzigo ambao Zimbwe ametengewa mezani na Kaizer Chiefs ni mzigo ambao unawapa ugumu na kigugumizi kwamba management yake kwenda kukubali kusaini hiyo kandarasi, kwa sababu sasa hivi Simba wazungumzi na mchezaji, wanazungumza na wasimamizi au msimamizi wa Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo ndio maana halisi ya kufanya kazi na kampuni. Zimbwe anafanya kazi na kampuni, kampuni inamsimamia. Kwa hiyo leo hii hawezi kuzungumza na Simba kwa sababu maslahi yake yanafanywa na uongozi ambao ndio unamsimamia yeye mwenyewe Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa Mohamed Hussein Nabi anaendelea kupigilia msumari kwamba anaamini ya kwamba akimpata Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior anaweza akamsaidia kwenye project yake, kwa sababu Nabi amepewa mpango mkakati msimu huu achukue ubingwa, kama ikishindikana amalize nafasi ya pili na ashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, sio ile kombe la shirikisho tena barani Afrika. Na ukijaribu kuangalia utaona Nabi tangu ameingia pale Kaizer Chiefs amekuwa na mwendelezo mzuri sana, anashinda mechi zake kwa sasa na anapata matokeo chanya na wanasajili kweli kweli. Hapo juzi tu wamefanikiwa kumsajili Claude Makabi Lilepo, nyota huyo ambaye amecheza AS Vita Club kwa mafanikio, na wao wamempa mkataba wa miaka 3, imagine Marcos pale Kaizer Chiefs. Kwa hiyo wanamhitaji pia Zimbwe Mohamed Hussein Tshabalala ili aweze kusaini contract. The issue is Simba anaendelea kumshawishi Zimbwe aendelee kusalia na wanaangalia maslahi ya mchezaji kwa sasa, anahitaji nini, mkataba wake wa miaka mingapi, kwa sababu wao wametenga mkataba wa mwaka mmoja kwa habari tulizopewa za ndani kabisa, yeye pamoja na Shomari Kapombe. Lakini Zimbwe sasa amewapa Simba nafasi ya Simba kuendelea kuchakata, lakini wakati huo uongozi wake unaendelea kupokea ofa za kutosha. Kuna Libya pia, miongoni mwa timu pale Libya zinamhitaji Al Nassr imetajwa, ambaye sasa hivi anakimbia pale Miguel Gamondi, na Miguel Gamondi tayari ameshaenda pale Al Nassr kwa taarifa ambazo sema sasa anavujisha friji.
Yes.
Gamondi alikuwa anaoniwa pale na CR Belouizdad, lakini yeye amekubali ofa ya Al Nassr ya pale Libya ambayo amepewa miezi 6 hadi mwishoni mwa msimu kwenye kipengele cha kumwongezea mkataba.
Fungua Ndio.
Endapo kama mambo yatakaa sawa sawa, basi akaongezwa mkataba mwingine tena kuendelea kuhudumu ndani ya Al Nassr. Sasa ameingia tu pale tayari ameshaanza kumzungumzia naye anamhitaji Mohamed Hussein Tshabalala. Utajiuliza ni makocha wawili ambao wametoka timu pinzani na wote wametoka Young Africa. Mohamed Hussein Nabi ametoka Young Africans, amepeleka hatua ya finali Confederation.
Ndio.
Leo anaimba kweli kweli kumhitaji nani? Mohamed Hussein Tshabalala. Hapo hapo akiwa amefanikiwa kabisa kumchukua Henock Inonga Baka wa FAR Rabat, ambayo kabla yeye hajatoka FAR Rabat, yeye ndio aliyosuggest Henock Inonga kwenda pale.
Yes. Yeah.
Sasa leo anaenda kumhitaji tena Mohamed Hussein Tshabalala. Huko huko Gamondi naye anaingia pale, wa kwanza kumsuggest ni Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo ukiona mchezaji anahitajika, ujue kwamba ana kitu na ana kitu kikubwa ambacho kusema kweli sasa ni muda wake. To me, kwa kile ambacho amekifanya ndani ya miaka 11 ndani ya Simba, Mohamed Hussein Tshabalala ana deserve kwenda kucheza nje. Sasa ni muda wake rasmi, na sioni kama Simba watapata pigo, wape baraka zote, kwa sababu umri unaenda pia, na unapokuwa unapata ofa kama hizi kwa sasa kwenye prime time yako, ofa huwa hazirudi mara kwa mara, kwa sababu kuna wakati wanasema class is permanent, form is temporary. Kwa hiyo kwa maana kuna wakati form itashuka, form ikishuka it means kwamba Mohamed Hussein Tshabalala unaweza usimuone akihitajika tena klabu nyingine kwa muda aliotumika ndani ya Simba. No doubt hakuna mtu ambaye hajui makubwa aliyofanya Simba. Sasa ni muda wake wa yeye kwenda kuangalia maslahi na kuangalia ofa ambazo ataenda kuzipata kwa ajili ya kutengeneza maisha yake ya nje ya mpira. Mimi na afiki Simba amekuwa waumini wa kuachia wachezaji, wa kuruhusu wachezaji waende nje, lakini kwa Zimbwe taarifa nilizopata ni kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids yeye aliafiki hilo. Aliafiki kabisa, yes.
Hahitaji mchezaji aje.
Aliafiki kabisa kwamba Zimbwe aondoke kwa sababu yeye amepewa project short term and long term plan, kwa maana kwamba ni muda sahihi wa yeye kuachia wachezaji wake muhimu wanaohitaji. Ndio maana bado wanapambana Zimbwe abaki, lakini sasa issue ni management ya Zimbwe. Zimbwe atabaki. Wakati vuguvugu limetokea, ndio tayari moja ya klabu Arabuni ilikuwa imeshaanza kumsuggest kumhitaji Valentin Nouma. Sasa wakati Valentin Nouma anaguswa guswa kwamba anatakiwa aende kucheza huko nje na kuja mzigo karibia bilioni 2 Saudia, wakati Simba wanajichakata wanaangalia uwezekano wa kumwachia mchezaji, zikaja habari za Mohamed Hussein Tshabalala anapata ofa hizo.
Yeah. Saudia huko.
Kwa hiyo akasema sasa bora tubaki na wachezaji wetu wote, likitokea la kutokea mmoja akaondoka, tusipate shida tena kuanza kufanya usajili kupata experience player ambaye anaweza akahudumu katika nafasi hiyo. So to me ni muda sahihi, it's the right time kwa Zimbwe kwenda kuangalia changamoto sehemu nyingine. Ameshafanya makubwa sana ndani ya Simba, hakuna mtu anawadai. Akiwa Simba, Simba ilikuwa inapoteza mataji. Amefika pale Simba, wote ambao walikuwa wanacheza katika eneo lake wote ameenda kuwaweka knockout. Wewe unaona Zimbwe amefanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu back to back four season. Unaona ameenda kuchukua robo finali, amefika robo finali sita, nne za ligi ya mabingwa, mbili ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa namna gani. So sioni kama kuna haja ya kumbania, ni muda wake kwenda kuangalia maisha mengine, kwa sababu kuna maisha mengine mara baada ya kumaliza soka, kwa sababu hela ambayo anaenda kupewa pale Simba haipokei ni zaidi ya mara tatu hadi mara nne anapokea Zimbwe.
Sahihi. Ndefu.
Yes.
Yeah.
Ha? Wewe watu wanamwaga hela, Kaizer Chiefs wanamwaga hela kaka. Yule Sirino aliyokuwa anacheza Mamelodi Sundowns yuko pale Kaizer Chiefs.
Yes.
Yaani wachezaji wakubwa ambao unawasikia wote wamekimbilia Kaizer Chiefs. Kwa nini? Viongozi, management ya Kaizer Chiefs imekubali project, kumpatia project nani? Mohamed Hassan Nabi. Kwa sababu Nabi amewafikisha Yanga finali ya Confederation, anaamini ni muda sahihi kumkabidhi kile ambacho anakihitaji, kumpatia kile ambacho anakihitaji ili kuweza kufikisha katika nchi ya ahadi. So Zimbwe, the best place kwake kwenda kucheza, mimi naweza kusema ni Afrika Kusini.
Yes.
Simshauri kwenda Libya kwa Gamboni au kwenda Libya kwa timu yoyote ile. Simshauri kwenda Uarabuni. Najua pesa ambayo anaenda kuipata South Africa ni pesa nyingi tu compare na ile ambayo angeenda kuipata Libya, lakini ya Libya inaweza ikawa juu sana, kwa sababu wale ni watu wana mafuta, wako vizuri sana, wanachota mafuta, wanachota tu pesa, lakini mwisho wa siku kwa maslahi mapana mchezaji na lifetime yake kwa ajili ya kucheza mpira kwa muda mrefu, akienda South Africa, soka la South Africa na la kwetu halina tofauti sana na ni la ushindani pia.
Yeah. Yes. Wanachota
So naona sehemu sahihi ya Zimbwe kwenda kushine aende Afrika Kusini, na uzuri ni kwamba amehakikishiwa nafasi ya kwenda kucheza, kwa maana kutokana na aina ya fullback aliyoko kule, Zimbwe akiingia inaonekana ni wazi enda kupata nafasi ya kucheza.
ya kucheza.
Kwa hiyo kwangu kiroho safi, kwa miaka yake 29 anatafuta miaka 30 sasa, ni muda wake wa kwenda kula pensheni. Hakuna muda wa kusema sasa mimi acha nifie Simba.
Yeah.
Brother, Simba sio babako. Simba sio babako wala sio Simba mama yako hiyo.
Eh.
Simba ipo tu pale kwa sababu mwisho wa siku watu wa Simba wataendelea kuwepo pale.
Ndio.
Wewe maisha yako mpira utaisha. Wewe nenda kalipo hela nyingi kule, kachukue mzigo wa kutosha, kachukue huo mpunga, fungua biashara nyingi, fanya mambo makubwa, project kubwa.
Sahihi. Simba labda nao anaweza wakapandia ile hela wakampa Tshabalala.
Brother, Kaizer Chiefs wanatoa pesa ndefu sana.
Sawa.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna muda wanasema a good dancer must know the right time to leave the stage. Always narudia hii kauli. Wanasema a good dancer must know the right time to leave the stage. Hebu unapopata ofa, huo huo muda ambapo uko kwenye prime time, kwamba ndio uko kwenye peak climax level yako, nenda, unaiacha legacy, unaacha heshima.
Yeah.
Ukiondoka kwenye timu ukiwa una mauzauza, mazonge mazonge, yani kwamba sasa mimi
Mambo haya anayaweza Okwi.
kwamba sasa bana, yani mambo yameisha, shughuli imeisha, unataka kuondoka, unaweza ukapata hiyo stahiki ambayo unahitaji kuipata, lakini ukiondoka ukiwa na moto huo ni rahisi sana kuweza kutoboa maisha.
Okwi ndo anaweza mambo haya. Eh. Sahihi. Eh.
Okwi alikuwa anaweza.
Yeah.
Okwi ni mfanyabiashara kaka. Okwi alikuwa anatoka Simba anaenda zake Canada huko, Vancouver huko, Vancouver Whitecaps, anaenda Sweden huko, mara sio ameenda wapi hapo, anaenda Yanga pia, alafu arudi zake Simba.
Sweden hadi Yanga kaenda. Eh.
Anapokelewa kiheshima. Lakini mwisho wa siku amemaliza mpira wake, lakini ameshakusanya pesa za kutosha.
Sahihi.
Kwa lazima wachezaji wa Bongo pia wajaribu na wao. Sijui wanaogopa mindset ya kwamba mimi nikienda sehemu fulani bana, heshima niliyopata sehemu fulani heshima itashuka. Heshima itashuka vipi kaka? Wewe sio mbunge.
Achukue hela.
Wewe sio mbunge.
Eh.
Wewe sio mbunge kwamba eti wewe umechukua jimbo fulani, kwa maana ukikatwa wajumbe wakukopeka kwamba heshima yako itashuka.
Eh. Eh.
Sababu kuna wabunge of course ukikatwa heshima inashuka.
Yeah.
Wabunge hao. Lakini wewe sio mbunge, wewe ni mchezaji.
Sio sahihi.
Wewe unajua kabisa kwamba ukitoka hapo ukienda sehemu fulani heshima ndo maradufu.
Yeah.
Hivi wewe kwa uwezo wa Zimbwe Junior leo anacheza timu ya taifa. Si ameitwa timu ya taifa.
Ndio.
Timu ya taifa anapokelewa Airport Terminal 3 kutokea South Africa.
Yes.
Baada ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kwanza wakati kocha Hemed Suleiman Morocco anaita kikosi cha timu ya Afro kwenda kupambana Morocco 2025, amekaa na vyombo vya habari mike kama zote.
Zimbwe. Yes.
Ndugu waandishi wa habari, niko hapa kuwatangazia kikosi cha timu yetu ya taifa ya Tanzania. Mimi ni Hemed Suleiman Morocco na goalkeeper ni Aishi Salum Manula akisaidiwa na Metacha Boniface Mnata, Abutwaibu Msheri.
Kocha. Ndio.
Mabeki Mohamed Hussein Tshabalala kutokea Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini. Ina sound nzuri.
Na raha fulani kabisa.
Kuna raha fulani, yaani kuna raha fulani unaisikia ndani ya wao Afrika Kusini, Kaizer Chiefs. Si unaelewa?
Yes.
Bwana Samatta kutokea zake huko POK huko ya kule Ugiriki.
Yeah. Hulk. Hatari.
Unaelewa? Simon Msuva sio ametokea zake Uarabuni sio wapi huko. Faisal Salum Feitoto huko ametokea zake labda saa hiyo ametokea Bayern Munich Bavarian ya pale Ujerumani.
Al-Qadisiyah.
Ina sound ina sound vizuri sasa.
Aenda kugombana namba na Jamal Musiala.
Nani Mohamed Hussein Tshabalala
Tuishie hapa.
kutokea Tanzania.
Sitaji sasa. Huyo Bwana Friji Bovu, shukrani sana.
Mbona umenishtua? Mbona umenikata moto?
Usitaje.
Mbona mimi nimeridhia na natamani kuona naye anaenda kugrow nje pia, akakuze CV yake, akatengeneze maisha.
Sinajua. Yes. Yeah.
Kuna maisha nimesema nje ya nini?
Nje ya football kuna maisha. Kwa sababu wachezaji wana muda mchache sana kucheza.
Kabisa.
Yes, ni Friji Bovu huyo ambaye ametuelezea jinsi gani kile ambacho kinaendelea kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Yeye ameridhia Zimbwe aende huko ambapo anahitajika, lakini wewe mtazamaji wa Data Sports una lako pia la kusema. Je, na wewe unatamani Mohamed Hussein Zimbwe asalie Simba ama aende huko ambapo anahitajika? Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports. No blah blah. Kwaheri.